Sasa ajabu, wapo watoto wengine wanapenda kuiba, wapo watoto wengine wanapenda kuvuta bangi, wapo watoto wengine wanapenda kutembea usiku, wapo watoto wengine wanapenda kufanya mambo mabaya tu, hata kusali hawapendi. Nyie mnapenda mabaya? Nani aliiba kalamu juzi? Nani ameiba kikombe cha mwenzake jana? Nani ameiba sahani ya mwenzake jana? Hawapo hapa eh? Lakini labda sio kuiba, alikikuta tu kimekaakaa akachukua. Sasa afanyeje? Na yeye alikuwa cha kwake, alikuwa amefanya nini? Amepoteza. Lakini watoto wadogo, wizi ni kitu kibaya. Wizi sio uinjilishaji. Utakapoanza kuwa mwizi, unaiba kalamu, unaiba chombo cha mtu, unaiba maembe ya watu, tayari wewe sio mwinjilishaji. Badala ya kuinjilisha na kupeleka neno la Mungu kwa watu, unasambaza uovu, unasambaza ushetani, unaeneza dhambi.